ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea na kitabu chetu cha Aqida Alwasitiya, afwan, cha Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih Ahli Sunnati wal Jamaa, ufupi wa aqida ya masalaf wema Ahli Sunna wal Jamaa. Tuko kwenye Aqida Alwasitiya, tunasomesha aqida ya watu wa sunna kwa urefu, na ndiyo ilitusababisha kuja katika hichi kitabu ili kuwapa watu vitu vya kifupi kabla ya vitu vya urefu. Tukawa tumekusudia kuwa ndege mbili kwa jiwe limoja. Ukiingia katika aqida hizi unakuwa unaijua aqida ya Ahlusunna wal Jamaa kwa ufahamu mzuri bila ya kukusumbua. Ukiingia kwenye aqida Alwasitiya, kile kitabu kile, basi unafika unajisaidiza katika hichi kitabu mambo magumu. Kwa hiyo bado tungaliki kwenye mlango ule ule wa mwanzo, msingi wa kwanza wa aqida za masalafu. Msingi wa kwanza kwa Islam ni rukni za imani sita. Rukni ya kwanza ya imani ni KUMUAMINI Allah tabaraka wa taala, na hii rukni ya kwanza iko na vipengele vitatu: kuamini uumbaji wa Allah, tumeimaliza hiyo alhamdulillah. Kipengele cha pili, kuamini kwamba Allah pekee ndiye anayestahili ibada, na hii tumeimaliza. Leo tunaingia na tumeshaanza kipengele hicho cha kuamini majina ya Allah na sifa za Allah. Tumefanya darasa ni moja katika hichi kipengele. Hili ni darasa la pili. Tukasema kwamba waliopinga KUMUAMINI Allah kama yupo na uumbaji wake na uungu wake, au ni wakaidi wa hali ya juu, ana rabbukumul a'la, Firaun, na wengi ambao wako leo hawakubali uungu wa Allah katika hivi vijiji hasa hasa vya Ulaya. Ama kipengele cha pili cha kutoamini kumwabudu Allah peke yake, waliopinga hilo ni washirikina wanaomwabudu Allah na vinginevyo, kama Wakristo wanamchanga Allah na Yesu.
Nakiwa nalala.
Ama Waliopinga hichi kipengele cha tatu cha mwisho ndio watu wa bid'a. Yani hichi kipengele cha mwisho ndipo akida inatembeleaga majina ya Allah na sifa za Allah. Ndio utawakuta watu wengi katika hili tunawaita watu wa bid'a, na kundi za bid'a kwenye Uislamu zimejulikana kwa kutoamini vyema hichi kipengele. Tumefikia leo kwenye pointi isemayo famanhaju ahli sunnati wal jamaa fi al-imani billahi ta'ala yatalakhas, mwenendo wa ahli sunna wal jamaa katika kumwamini Allah tabaraka wa taala kumefupizwa kwa haya yajayo: al-imanu al-jazim wal-iqrar al-kamil wat-taslim at-tam bima akhbara bihi Allah ta'ala fi kitabihi wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi wal amali bihima min jami'i wujuhihima min duni ilhadin au tahrifin au ta'wilin au ta'tilin au takyif. Ni kuamini imani yote na kukiri kuliko kamilika na kujisalimisha ambako hakuna chembe yale aliyohabarisha Allah katika kitabu chake na mtume wake akatuhabarisha sala salam juu yake kwenye sura zake, na kuyaweka hayo kwenye vitendo kwenye nyanja zote bila ya kupinga wala kupindisha wala kubadilisha wala kukataa wala kutafuta namna na sifa jinsi vilivyo, wa min duni taraddudin au shakkin au raibin, na bila ya kusita na bila ya kuwa na shaka na bila ya kuwa na dhana yote yote mbaya, bal imanun wa taslimun wa amalun, bali inakulazimu uamini, ujisalimishe, uweke kwenye vitendo. Kama qala al-imamu at-tabi'i al-faqih Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahimahullah ta'ala, kama jinsi alivyosema al-imamu al-faqih Muhammad. Tumeruka kidogo, tuko kwenye karatasi ya 57. Anasema hivi, Ahlusunna wal Jamaa katika hii pointi ya kumwamini Allah, majina yake na sifa zake, yuthbituna lillahi tabaraka wa taala ilman wa qudratan wa quwwatan wa izzan wa kalaman wa hayatan wa mahabbatan wa rahmatan wa nafsan wa ghadaban wa sakhatan wa karahatan wa ridan wa dhahikan wa ma'iyatan wa qadaman wa saqan wa yadan wa sam'an wa basaran wa wajhan wa 'aynan wa ghayraha min as-sifati allati taliqu bijalalihi wa 'azamatihi wa kamalihi subhanahu wa ta'ala. Ahlus Sunna wal Jamaa watukufu Islam, katika hii pointi ya majina ya Allah na sifa wanathibitisha kwamba Allah ana elimu. Pako wanakataa kama Allah ana elimu, naam, wako Waislamu yeye za kundi za uzushi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wako tofauti nao hao. Wenyewe wanakubali kwamba Allah yuko na elimu. Wa qudratan, wanakubali pia kwamba Allah yuko na uwezo. Wa quwwatan, na pia wanakubali kwamba Allah ana nguvu. Wa izzan, wanakubali Allah ana utukufu. Wa kalaman, wanakubali kwamba Allah anazungumza. Wa hayatan, wanakubali kwamba Allah tabaraka wa taala yuko na maisha. Wa mahabbatan, wanakubali kama Allah anapenda. Wa rahmatan, na wanakubali kwamba Allah ana huruma. Wa nafsan, na wanakubali Allah yuko na nafsi. Wa ghadaban, Allah hukasirika. Wa sakhatan, Allah hughadhibika. Wa karahatan, Allah huchukia. Wa ridan, Allah huridhia. Wa dhahkan, Allah pia wa dhihkan, Allah pia hucheka. Wa ma'iyatan, pia Allah tabaraka wa taala anakuwa pamoja na waja wake. Wa qadaman, Allah pia ana mguu, ana miguu. Wa saqan, pia Allah iko na mgundi. Wa yadan, ana mkono. Wa sam'an, anasikia, Allah anasikia. Wa basaran, na anaona. Wa wajhan, na ana uso. Wa ainan, ana jicho, ana macho. Wa ghairaha min asifati, na sifa zingine ambazo zinamustahiki Allah utukufu wake na ukubwa wake na ukamilifu wake aliyetakasika. Wallati wasafa Allahu azza wa jalla biha nafsahu fi kitabihi alaziz, sifa zote ambazo Allah amesifia nafsi yake kwenye kitabu chake tukufu wanathibitisha. Wa ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallam, na sifa zozote Allah amejisifia kwa kupitia ulimi wa mtume wake sala na salam ziwe juu lake. Bikaifiyatin ya'lamuha Allah, kwa sifa ambayo anaijua yeye Allah, wala na'lamuha, lakini sisi hatuijui. Li'annahu lam yukhbirna bilkayfiyya, kwa sababu Allah yeye hajatukhabarisha sifa gisi hivyo vitu ambavyo anavyo vilivyo. Qala Allahu ta'ala, na hizi ni dalili za kuonyesha hizo sifa zote Allah amejisifia kabisa kwenye Qur'an. Kwa hiyo usioni aibu kumsifia Allah alivyojisifia, kwa sababu yeye ndo anajijua jinsi alivyo kuliko kila mtu. Anasema Allah, qala Allahu ta'ala, Allah anasema innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja nanyi. Anamwambia Musa na Harun, asma'u, nasikia, Wa ara, na naona. Subhanallah, Allah ndio ajisifia kama anasikia na anaona. Wanakuja watu wanasema Allah hasikii. Hao watu wako, naam, Waislamu, naam, Waislamu wanakataa sifa kabisa, kweupe bila uoga, kweupe bila uoga, shi wanaikataa. Wa huwa al-alimu al-hakim, Allah ndiye mjuzi mwenye hikma. Allah mjuzi, ajisifia yeye anajua na ana hikma. Wa kallama Allahu Musa taklima, Allah alimzungumzisha Musa kumzungumzisha. Allah anajisifia kama yeye anazungumza. Wanakuja watu wanakataa Allah hasikii. Kwenye Qur'ani hizo aya. Aya ya kwanza, innani ma'akum asma'u wa ara, mimi niko pamoja nanyi nasikia na naona, Sura Taha aya 46. Aya ya pili, wa huwa al-alimu al-hakim, yani mjuzi mwenye hikma, Sura Tahrim jalali wal ikram, na kutabaki uso wa Mola wako wenye utukufu na ikram. Uso ndio tabaki, huyo uso wa Allah uko na utukufu na una ukarimu. Allah anasema yeye kwenye Qur'ani ana uso ambao una utukufu. Akisha kuja mtu anasema Allah hana uso. Tukisema kama Allah yuko na uso tutakuwa tumemfananisha na binadamu. Radiyallahu anhu, aya inapatikana katika suratu Ar-Rahman aya 27. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah anajisifia anasema yeye amewaridhia na wao wakamridhia. Allah ndio anasema anaridhia. Wanakuja watu wasema Allah hana sifa ya kuridhia, kwa sababu akiwa na sifa ya kuridhia atakuwa ni binadamu. Ndio anasema hivyo. Amsikie haya kuona Allah yeye amejisemea mwenyewe. Suratul Maida aya 119. Suratul Maida aya 119. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anasema atawaleta watu wanampenda na yeye anawapenda. Wanakuja watu wanasema Allah hawezi kupenda, maana kupenda maana yake ni ghalayan adam, ni damu kucheza kwenye roho, ni damu kufurumia kwenye roho, kumili kwenye upande au kwenye kitu kinyume na kitu. Kwa hiyo Allah tukimsifia kama anapenda, atakuwa na yeye yuko na damu zinafurumia. Msikie, hao ni Waislamu, sio kama ni watu wa kawaida, lakini Waislamu waliobobea kusoma falsafa. Allah ana sifa ya kupenda katika Suratul Maida aya 54, falamma asafuna intaqamna minhum, Allah anasema walipotuhudhunisha tukajilipiza kisasi, tukavamia. Allah anasema anahuzunika, anajisifia kama anahuzunika. Ghadiba Allahu alayhim. Hiyo falamma asafuna intaqamna minhum utaipata ni aya katika Suratu Zukhruf aya 55. Allah huhuzunika sha. Ghadiba Allahu alayhim, Allah amewakasirikia. Suratul Mumtahina aya 13. Yauma yukshafu an saq, siku utafichuliwa muhundi fyeru. Wayudauna ila sujud, watu wataitwa kusujudu, fala yastati'un, hawataweza. Katika hadithi ni Sahih Bukhari, Allah tafichua mguu wake siku ya Kiyama. Suratul Qalam, Suratu Nun, aya 42. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allah hapana mola isipokuwa yeye, yuko hai na anapeleka vitu vyote. Wa ghairuha min ayati sifati, zipo aya nyingi Allah anajisifia sana kwenye Qur'ani jinsi alivyo, vitu ambavyo anavyo, lakini sasa sifa viko vipi hivi vitu ndio hatujui. Wa ahlusunnati wal jamaa yu'minuna bi anna afdala wa aladha na'imin yanaluhu ahlul janna huwa ru'yatu rabbihim fil akhirati bi absarihim. Ahlusunna wal jamaa wanakiri na kuamini na kukubali kwamba katika neema bora kabisa zenye utamu kabisa huko peponi ni kumuona Mola wao kwa macho yao siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Wayazurunahu, na watamtembelea Allah. Wayukallimuhum, na Allah atawasemeza. Wayukallimunahu, na wao watamsemeza. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso hiyo siku zitakuwa zinawakawaka. Kwa nini? Zinamtazama Mola wao. Nyuso zitakuwa na nuru, zimependeza siku hiyo kwa sababu ya kumtizama Mola wao. Wa annahum sayarawnahu subhanahu wa ta'ala kama yarawna alqamara lailata albadri la yudammuna fi ru'yatihi, na kwamba watamuona Mola wao alitakasika aliyekuwa juu hiyo siku kama jinsi wanavyoona mwezi usiku wa badiri, usiku wa katikati, usiku wa tarehe 13, 14, 15, mwezi mwezi umekamilika, umekamilika. Na ndivyo jinsi watakavyomuona Mola wao. La yudamuna fi ru'yatihi, hawatazozana na kufanyiana zahma katika kumuona. Kama akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalik, kama jinsi tu alivyotukhabarisha Mtume katika hilo jambo. Faqala, akasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailata albadr, mtamuona Mola wenu nyinyi kama mnavyoona mwezi usiku wa katikati, tarehe 13, 14, 15. La tudamuna fi ru'yatihi, hamtasukumana, hamtasumbuka katika kumuona, hamtasukumana wala kuzozana katika kumuona. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo ilikubaliana kwa Bukhari na Muslim. Wayuminuna bi anna Allah tabaraka wa taala yanzilu ila samai dunya fi thuluthi al-akhiri min al-layl, wanaamini pia kwamba Allah hushuka mbingu ya duniani kunakobakia saa tatu za mwisho wa usiku,
kwamba Allah
nuzulan yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kushuka kunako stahiq utukufu wake
kuingia
na ukubwa wake, jalla wa ala, bila kaifin, aliyetukuka. Lakini hawajui ni namna gani anashuka. Wale watu wanakuja wanakuambia, bwana sasa Umarekani inakuwa ni usiku, lakini Afrika inakuwa ni mchana. Tunawaambia hatujui namna gisi Allah anavyoshuka, lakini ametuambia anashuka, lakini hakutuambia vipi. Kwa hiyo tunatamka aliyotamka Allah, tunatamka aliyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yanzilu rabbuna kulla lailatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, thuluthu al-layl al-akhir. Anashuka Mola wetu kila usiku mbingu ya duniani kunapobaki saa tatu za mwisho usiku.
Kipengele cha pili,
Fayaqul, anasema man yad'uni fastajiba lah, yuko wapi mwenye kuniomba dua nimwitikie dua yake?
tahqiqu imani
Man yasaluni fau'tiyah, yuko wapi mwenye kuniomba nimpe? Man yastaghfiruni faaghfira lah, yuko wapi mwenye kuniomba msamaha nimsamehe? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka waziwazi kwenye hadithi sahihi kabisa, walikubaliana kwa Bukhari na Muslim. Ahlus Sunna wal Jamaa wenyewe ni haya kuthibitisha haya, lakini wenzetu wanasikia haya, mara unasikia wanasema hapa makusudi ni malaika, wengine hapa ni amri, amri ya Allah, sio yeye ndio anashuka, yeye anatuma amri yake bana. Yeye hakusema amri yake, amesema yeye anashuka.
فمنهج أهل السنة والجماعة في الإيمان
Unatafuta namba ya hadithi eti
ويدعو
ili mtu usadiki kwa toma ni kujionea
katika KUMUAMINI ALLAH
namba ya hadithi.
Wanasafisha kwa kwanza
Itakuja namba ya hadithi baadaye.
imani jazm wal-iqrar al-qalbi
Anasema wayuminuna bi anna Allah ta'ala yaji'u yawm al-mi'ad wal malaku saffan saffa lilfasli
taslim bima akhbara والعمل
baina al-ibadi walilhukmi bainahum. Wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala atakuja
أو تقرير أو
siku ya watu kurejeshwa kwake, siku ya kufufuliwa watu, na malaika watakuwa wamesimama swafu swafu, anakuja kuwahukumia waja wake na kuwakatia kesi.
إيمان وصدق بالكلمة na kujisalimisha ambako
Majian yaliqu bijalalihi wa adhamatihi jalla wa ala bila kaifin, lakini huku kuja kwake ni kuja kunako mustahiki utukufu wake na ukubwa wake, aliyetakasika, aliyekuwa juu, bila ya kujua ni namna gani, hatujui namna gani atakavyokuja.
wala kupindisha wala kubadilisha wala kukataa wala kutafuta namna ya jinsi vilivyo wa min duni taraddudin
Tuko sawa? Lakini wenzetu maskini wanasikia haya,
au raibin, na bila ya kusita
wenzetu wanasikia haya kusema kama Allah atakuja,
bila shaka na
wanasema Allah atakuja aje?
ya kuwa na
Allah akija atakuwa ni binadamu, ndio anasema.
dhambi ya
Sasa Sasa jamani, mbona Allah yeye mwenyewe ametamka wazi wazi kama anakuja, kasema wazi wazi. Wanasema sisi tuko na kaida ya kiakili. Kaida yetu ya kiakili inakataa kwamba Allah aliyeumba hawezi kuja. Nimewasomea jana alqaidatu alqanunu alkulli, si nikusomeni alqanunu alkulli. Wako na kanuni yao ambayo ndio inazingira vitu vingi, ndio wanatembelea hiyo kanuni. Inasema hivi, ikija aya au hadithi haielewani na akili, tunaacha ile aya au hadithi, tunachukua akili. Nimesoma hii kanuni alkulli jana. Hii kanuni wametembelea Mu'tazila pindi vitabu vya kina Aristotle vilipowekwa kwenye Kiarabu, pakaja kundi la Waislamu wakavisoma hivi vitabu, wakaachana na kusoma Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, wakaona kama hivi vitabu vinawapotezea wakati, havitawafanyia havitawapa maendeleo.
يثبتون لله تبارك وتعالى
Wakadhani kwamba wazungu walipiga hatua ya kufika walipofika ni kwa sababu ya kusoma falsafa
وإحسانا وكلاما
na kudai kama kisi wanadai baadhi yetu leo, unaona kila siku hao ni mashehe wa hedhi tu, mashehe wa uzu, mashehe wa janaba, mpaka lini wenzenu wako wanatengeneza ndege wanaruka mpaka kwenye mwezi?
وضحكا
Wakaacha kusoma hivi vitabu, wakaenda kusoma vile vitabu, ndio wakaleta hizi regle.
ومعية وقدما وساقا ويدا وسمعا وبصرا ووجها وعينا وغير
Sisi tunatanguliza akili mbele ya Qur'an na Sunna shehe. Na pako ulama ajilla, ulama watukufu,
وعظمته
na wenyewe baadhi yao walipinda katika haya,
وتعالى. Maneno yote ya majina Allah sifa wanakubali kwamba
lakini wengi miongoni mwao insha Allah wametubiaga wakajirejea, kwa sababu mtu anapokuwa kijana, mara nyingi kijana ni kama maji ya moto, unataka kila kitu uvamie, na vitu vyenye haupendezeshi unavamia.
وقدرة wanakubali pia kwamba
Basi wakasema hii ya Allah kushuka haieleweki kiakili, kwa hiyo tunaiacha.
wa quwwatan, na pia wanakubali kwamba ana nguvu, wa
Allah hatokuja. Mbona ni zipo aya zinasema, Qur'an ndio inasema, Allah ajisemea mwenyewe kama atakuja siku ya Kiyama. Anasema sio yeye, ni amri yake malaika.
wanakubali kwamba Allah anazungumza, wa hayatan, wanakubali kwamba Allah yuko hai,
Kama wasafa nafsahu fi kitabihi al-aziz biqawlihi ta'ala, akajisifia mwenyewe Allah kwa kitabu chake kitukufu akasema, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, sivyo wakati ardhi itapasuka pasuka mpasuko.
mahabbatan, wa rahmatan,
Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako na malaika swafu swafu.
wanakubali kwamba Allah ana huruma, wanakubali Allah yuko pamoja na
Si Allah asema mwenyewe wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, wal malaku saffan saffa, na malaika swafu swafu.
ورؤية ورضا وسخطا وكراهية
Hii aya tukufu Islam, kama kuna msafu wa Abdullah Saleh
ورضا Allah وضحكا Allah pia وضحكا Allah pia kucheka,
katika suratu, katika juzu la Amma, Suratul Fajr, itizame tafsiri yake.
ومعية, pia Allah tabaraka wataala anakuwa pamoja na waja wake,
Mimi nishafungua hapa msafu wa Abdullah Saleh, mwani kusomea usikie.
wa qadaman, Allah pia ana miguu, wasaqan, pia Allah yuko na miguu,
Abdullah Saleh anasema hivyo,
wayadan, ana mkono, wasam'an,
wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa,
wa basaran,
na kufika amri ya Mola wako.
wajhan, ana uso, aynan, ana jicho.
Akaweka entre parenthèse qausaini, akafunga qausaini,
Ila sifati zingine ambazo
sivyo? Anasema na kufika na kufika. Akaweka entre parenthèses kwamba sio maneno ya Allah haya, anatuambia haya sio maneno ya Allah, amri ya Mola wako na malaika safu safu.
Azza wa jalla fi kitabihi Allah subhanahu
Haya, Abdullah Saleh rahmatullahi alayhi, Allah kurehemu, umejitahidi kutufasiria Qur'an ni Kiswahili ili Waswahili waielewe, lakini
Allah amesifia kuanzia wengine
kuna sehemu haukukariri madhehebu ya kisalafu,
kama salam bikaifiyati ya'lamu
na hili ni jambo ambalo watu wengi wameteleza kwalo.
kwa sifa ambayo anaijua wala naalamu, lakini sisi
Hata Mkirundi, watu wakifasiri Qur'ani Mkirundi, si wanafuatilia kwa Abdullah Saleh, na wenyewe wakasema hivi hivi eti wajaa amr.
bianna ina
Allah anasema wajaa rabbuka, wenyewe wanasema wajaa amru rabbika. Allah kaja, wenyewe wanasema ikaja amri ya Mola. Yaani wanasikia haya kusema kama jinsi Allah alivyosikia haya. Afwan, wanasikia haya kusema kama jinsi Allah alivyosema. Wanasikia haya kusema kama jinsi Allah alivyosema. Subhanallah.
za kuonyesha ile sifa zote Allah anazisifia
Wallahi kusoma ni jambo likubwa. Alilmu azizi wallahi.
Kwa hiyo usione aibu kumsifia Allah alivyojisifia, kwa sababu yeye anajijua jinsi alivyo.
Na ndio madhehebu ya wengi maskini leo ya watu ambao wanatudarasisha, tunasikia mawaidha yao, wanasikiaga haya katika hii aya kusema waziwazi kwamba Allah atakuja siku ya Kiyama na malaika swafu swafu. Wanasikia haya.
Anasema Allah, qala Allah
Sasa mbona Allah amesema
innani ma'akum asma'u,
katika sifa za Allah ni hayiyun.
mimi
Allah ni hayiyun, ana haya.
asma'u. Allah
Ingelikuwa hili linatia haya, Allah anakushindeni haya, angelisema, angesikia haya.
Allah ndiye anasikia na anasema Allah hasikii au watu wako na Muislamu na Muislamu
Wa qawlihi ta'ala, qawli Allah, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu,
sifa nyeupe mweupe bila
hivi mnangoja mpaka siku Allah atawajia,
wa huwa al-alim. Allah
fi dhulalin min alghamam, kwenye kivuli cha mawingu,
pia
wal malaika, na malaika watakuja, wa qudhiya al-amr, mambo yamekwisha.
hikma
Hiyo siku mambo yamekwisha.
wakati kumgusa siku
Kama umechelewa,
Allah kumkumbuka Musa kumzungumzisha
hakuna wakati tena. Siku ya Kiyama hiyo
ili siku
hatofaulu isipokuwa mtu mwenye aliharakia hapa duniani kuchuma thawabu.
kwenye Qur'ani
Hivi ungali unatoa pumzi, ndio wakati wako wa kutoa madarasa upate thawabu, ndio wakati wako wa kusikia madarasa upate thawabu.
aya kwanza Bismillahi
Usisemi kesho, ndio wakati wako wa kutoa sadaqat, wa kusali, wa kusema maneno mazuri, wa kuboresha, wa kupendezesha hali.
aya kubwa
Usiweki ukalala unangoja siku ya Kiyama.
Allah kamzungumzisha Musa kumzungumzisha
Wa qudhiya al-amr, hapo mambo yatakuwa.
Sura Nisa aya 160.
Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atateremka mwenyewe, atakuja mwenyewe kuwahesabu watu, kuwahukumu watu, atakuja mwenyewe na malaika watakaa swafu swafu. Mbingu ya kwanza watazunguka watu wote, kama jinsi unaonaga watu wanasali, unaona ile swafu jinsi watu wanasali, ndio jinsi malaika watazunguka, yaani watazunguka watu kama jinsi watu wanazunguka Kaaba.
Wenye ndio
Na mbingu ya pili itazunguka, mbingu ya malaika, mbingu ya tatu ya malaika itazunguka, na mbingu ya tatu ya malaika itazunguka, mpaka mbingu ya nne ya malaika inazunguka kwenye arasati alqiyama, uwanja wa Kiyama, utakuwa hapo shamba. Na mbingu ya tano na ya sita na ya saba, unakimbia unapita, unaenda wapi sasa? Hapa pote ili watu wasikimbie,
Imam Al-Shasi
hakuna ujanja hiyo siku. Pambana, tafuta, ndio wakati wako.
radiyallahu anhu
Washazunguka watu, wamekaa hapo, watu wote uoga umewajaa, hakuna nafasi ya kufukuka, hakuna nafasi ya kupenyeza.
asema je,
Ndio Allah anakuja sasa.
Allah ndio anasema anakuja kwa sehemu Allah hana sifa
Utaipata kwenye sura tu
kwa sababu akiwa na sifa ya kupigia
Al-Baqara aya 110. Hii aya
ndio msikie haya
mtu alikuwa anauliza ile hadithi ya Allah kushuka ni namba ngapi kwenye Sahih Bukhari
Sura Al-Maida aya
1145.
Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anashuka Mola wetu kula lailatin ila samai dunya, kila usiku mbingu ya duniani. Hina yabqa thuluthu llaili lakhir, kunakobakia kipande cha mwisho, kipande cha tatu cha usiku wa mwisho, kipande cha tatu cha mwisho usiku, ndo anasema fayaqulu man yad'uni fastajiba lahu, yuko wapi mwenye kuniomba nimuitikie? Waman yasaluni fau'tiyah, yuko wapi mwenye kuniomba dua nimpe? Waman yastaghfiruni faughfira lahu, waman yastaghfiruni faaghfira lahu, na yuko wapi mwenye kuniomba msamaha nimsamehe? Lakini mzee wangu hapo, dada yangu hapo, kaka yangu, kuna koroma, kuna koroma. Afwan, afwan ya Abu Uthaymin, umefanya makosa. Ndio wakati panapobaki saa 3 usiku uishe, ndio wakati wenyewe huo wa kuomba dua msamaha, ile kosa lako Allah kuvutie. Uko na jambo naomba hujapewa, shekh, ndio wakati wenyewe huyo kuomba. Unakoroma tu, una dua yako unataka ikubaliwe, ndio wakati wenyewe huyo, uko unakoroma tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusali sala ya usiku katikati ya usiku. Sala ya usiku ya Mtume na sala bora kama kile wanavyosema fuqaha, sala bora ya usiku ni kuisali katikati ya usiku. Sala ya usiku wakati wake bora ni katikati ya usiku. Kisha ukishamaliza zile rakaa zako 8, lala. Amka zile saa 3 za mwishoni usiku, ndo amka, sali witri yako, komoa dua yako, ndo wakati wenyewe. Ndio kisi Mtume alikuwa anafanya. Wakamuuliza Aisha, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku ilikuwa ni vipi? Aisha akasema, ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala 11 rak'a fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusali sala ya usiku ndani ya Ramadhani au hata nje ya Ramadhani zaidi ya raka 11. Yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, thumma yutir thumma yanam. Alikuwa anasali rakaa 4 ndefu nzuri za utulivu, kisha anasali zingine 4 ndefu nzuri za utulivu 8, kisha analala. Yaani ni katikati ya usiku ndio anasali hizi rakaa katikati ya usiku. Maana yake kisha maliza kusali Isha, anapumzika, analala kidogo, anaamka katikati ya usiku. Kama sisi hivi kwetu alfajiri naingia saa 9:30 takriban, saa 9. Magharibi naingia saa 2:30, saa 2, saa 3, saa 4. Unaona wakati tuko hiyo, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Aya, ni saa takriban saa 5, saa 5, saa 6 ya usiku ndio wakati bora kwa huku Ulaya wa kusali sala ya usiku, kwa sababu ndio katikati ya usiku. Na nchi yenye huko wewe sabia kuanzia magharibi, sabia kuanzia magharibi mpaka alfajiri, sabia kuanzia magharibi mpaka alfajiri, katikati ndio wakati wa kusali sala ya usiku, katikati ndio wakati wa kusali sala ya usiku. Kisha kama utaweza kuamka panabaki kidogo alfajiri yenyewe, Acha witiri yako iweke huo wakati huo, ndio wakati wa dua kukubaliwa. Sawa. Kwa hiyo hizo zote ni hadithi za kuonyesha sifa za Allah ambazo Ahlus Sunna wal Jamaa wenyewe hawasikii haya kuzitamka kama jinsi zilivyokuja kwenye aya na kwenye hadithi. Lakini wenzetu walipoenda kusoma falsafa, falsafa ikaonyesha haya, wakawa hawasikia, wanasikia uoga, wanatetemeka kusema jinsi aya inasema na Qur'an inavyosema. Sio kama hivi mimi wakinisikia sikia amsifia kweli, anamsifia Allah hivyo, Allah ni mwanadamu, Allah anakuja. Famanhaju ahli sunnati wal jamaa fi imani billahi ta'ala yatalakhas, kwa kifupi ahli sunna wal jamaa kumwamini Allah wanafupiza imani yao katika bil imani aljazim, wanaamini Allah imani thabiti, wal iqrari alkamil, na kukiri kulikokamilika, wataslimi tam, na kujisalimisha kulikotimia, bima akhbara bihi Allahu ta'ala fi kitabihi, jinsi Allah alivyotukhabarisha kwenye kitabu chake, wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi, na jinsi alivyotamka mtume wake kwenye sunna zake, wal amala bihima min jamii wujuhihima, na kuviweka hivyo vyote kwenye vitendo kwenye nyanja zote, min duni ilhadin, bila ya kukataa, au tahrifin, au kupindisha, au tawilin, au kubadili, au ta'tilin, au kupinga, au takyifin, au kutafuta namna. Sasa kama Allah kweli anashuka, anashuka aje sasa? Wenyewe waendi popote. Wa min duni taraddudin au shakkin au raibin, hawana shaka kwa hilo, hawasiti, hawana hata dhana mbaya wala mchanga. Allah chasema wenyewe wanakubali. Bal imanun wa taslimun wa amal, wanaamini, wanajisalimisha, wanaweka kwenye vitendo, wanasonga mbele, hawangoji kusikia falsafa yenyewe inasemaje. Kama qala al-Imam at-Tabi'i al-Faqih Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahimahullah ta'ala, kama jinsi alivyosema Imamu al-Faqih at-Tabi'i katika wanafunzi wa masahaba Muslim Muhammad bin Muslim az-Zuhri anasema, min Allahi risala, kutoka kwa Allah ujumbe umetufikia, wa ala rasuli albalagh, na mtume akatufikishia, wa alaina taslim, sisi sio kuanza kutafuta na kutumia akili zetu na kuchakachua kivipi. Sisi ni kujisalimisha na kukubali. Maneno makubwa kweli wallahi. Na nimewekea hata alama hapa, nikasema ni mazuri sana yanukuliwe. Wa kama qala al-Imam al-Hafidh al-Hujja Sufyan ibn Uyayna rahimahullah. Al-Imam al-Hujja Sufyan ibn Uyayna anasema kullu ma wasafa Allah ta'ala bihi nafsahu fi al-Quran faqira'atuhu tafsiruhu la kayf wala mithl. Kila ambavyo Allah amejisifia nafsi yake, alisifia nafsi yake kwenye Qur'ani, kusoma ndio tafsiri, ndio maana yake, bila kutafuta namna vipi, iko vipi, wala inashabihiana na nini, au mfano aje, mfano gani. Mtu akija akikwambia Allah anasema Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa huruma kwenye arshi amestawi, maana yake nini? Mwambie maana yake amestawi, mwingi wa huruma amestawi, ndio maana yake. Mtu akisema mbona Allah anasema bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili imefunguka, maana yake nini? Maana yake mikono yake miwili imefunguka. Lima khalaqtu biyadayya, Ibilisi anakataa kumsujudia yule ambaye mikono yangu miwili imemuumba. Maana yake nini? Maana yake mikono miwili ya Allah imemuumba.
Yani gisi Allah ametamka ndio maana yake. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah Mola wako atakuja na malaika safu safu. Hii aya Allah kuja maana yake nini? Maana yake kuja, maana yake Allah atakuja. Hakuna tena mambo yengine, hakuna mambo ya lojiki. Hivyo hivyo gisi Allah alivyotamka ndio maana yake. Hawa ni wanafunzi wa maswahaba, wanafunzi wa matabi'in, masalafu salih.
Kuja
Haingoji uweke entre parenthèses, haingoji uweke mbano.
ya watu ya kufufuliwa watu na malaika
Wakama qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Shafi'i anasema amantu billah, nimemwamini Allah, wa bima jaa anillahi ala muradillah, na nimeamini yale yametoka kwa Allah, yamekuja kutoka kwa Allah kama jinsi Allah alivyotaka.
Majina
Wa amantu bi rasulillah, na namwamini mtume, wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah, na yale yaliyotoka kwa mtume kama jinsi mtume alivyotaka kuyafikisha. Yani namwamini Allah na yaliyokuja kutoka kwa Allah kwenye Qur'ani, jinsi Allah alivyoyasema,
kujua ni namna gani,
na hivyo hivyo namwamini mtume na yale yaliyokuja kwa mtume kama jinsi mtume alivyoyatamka. Waqala imamu dari al-hijra Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, imamu wa nyumba ya Muhamo
lakini wenzetu maskini
Malik ibn Anas anasema, Allah mrehemu, iyyakum wal bid'a, jilindeni na uzushi. Qila wama al bid'a, wakaambia uzushi ni nini? Qala rahimahullah, akasema Allah mrehemu, ahlul bid'a humu alladhina yatakallamuna fi asma'i llahi, watu wa bid'a ni wale ambao wanazungumza kilojiki, kiakili kwenye majina ya Allah.
kasema watu
Yatakallamun, tafsiri yake bisikia almutakallimun, wanakuwa nakusudia wanaotumia akili kwenye aqida,
niliwasomea jana
ni wale ambao
kanuni
wanathibitisha majina ya Allah kutumia akili zao, wasifati, na sifa zake, wa kalamihi, na maneno yake. Maneno ya Allah wanasema kwamba Allah hazungumzi, bali Allah akitaka kuzungumzisha anakuweka kwenye nafsi yako maneno yake, hautasikia sauti yake.
ya kanuni
Ndio wanasema wa ilmihi, kuhusu elimu ya Allah wanaizungumza kwa kilojiki, wa qudratihi, na uwezo wake. Wala yaskutuna amma sakata anhu sahaba, hawanyamazi na kutosheka walivyosema maswahaba. Hao ndio watu wa bid'a, wanataka kuwa time kuwazidi maswahaba. Watu wa sunna wenyewe wanasemaga jinsi maswahaba walivyosema ni hivyo hivyo, hatuzidishi. Watabi'una lahum biihsan, na matabi'in. Hizo ndo aqida salama, ndo aqida za masalaf.
Wakaalika watu maendeleo
Wasaala rajulun imama Malikan rahimahullahu an qawli llahi tabaraka wa taala arrahmanu ala al-arshi istawa kaifa istawa. Mtu mmoja alikuja kwa Imam Malik akamuuliza, mwingi wa huruma juu ya arshi amestawi vipi?
sio
Faqala alistiwau ghairu majhul.
sio jamaa moja
Imam Malik akamjibu akamwambia, kustawi ni jambo linajulikana katika lugha. Yuko Allah, yuko juu ya arshi, yuko, kila mtu asikia maana ya kuwepo, linajulikana. Walkaifu ghairu maqul, ama namna alivyo ilo aliingia kilini, akili ilifikii. Walimanu bihi wajib, na kuliamini hilo ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kivipi amestawi ni bid'a, sababu maswahaba wakuuliza tosheka na kisi maswahaba walivyotosheka. Wama araka illa dhalan, na kuona wewe kuuliza maswali huko mtu wa bid'a kapotea. Wa amara bihi, na akaamrisha yule mtu an yukhraja min almajlis, atolewe, akatolewa.
Sasa sema hii ya Allah kushuka
Unaona jinsi masalafu walikuwa ni wakali kwa watu wa bid'a.
ziko aya zinasema
Kwa sababu Imam Maliki sasa inaonekana sasa tukiuliza maswali hivi tuelewe, tufukuzwe kama Imam Maliki zile alivyomfukuza, tuitwe ni watu wa bid'a. Anawajua ni wale majahamia wakorofi, hawataki haki, wanataka vurugu.
Na ukishamjua mtu kama hataki haki, ni mvurugaji, mtu anapenda bid'a na mtu wa bid'a, basi usingoje bwana huku na huku, mtahadharishe. Kama ukishamjua mtu ni mkaidi, ukamjaribu ukawa ni mkaidi, anafanya mambo ya bid'a kwa maksudi, baada ya kumuona na kumtengenezea hoja akakaidika, umfanye kama Imam Malik, fukuzia mbali. Waqala al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Imamu Abu Hanifa anasema la yanbaghi li ahadin an yantiqa fi dhati llahi bishai, haifai mtu yoyote kutamka kuhusu nafsi ya Allah lolote, bali yasifuhu bima wasafa bihi nafsahu, usileti mapya katika msifu Allah, bali msifu kama gisa amejisifu yeye, yeye amesema yeye ndio na wewe sema. Wala yaqulu fihi biraihi shay'an, kuhusu sifa za Allah usizungumzi kwa rai yako. Tabarakallahu rabbul alamin, katakasika Mola wa walimwengu. Huyu ni Abu Hanifa. Hawa wote walikuwa ni ulamaa wa sunna, kina Abu Hanifa, kina Imam Malik na Shafi'i. Watu wenye wanambidiisha Abu Hanifa wajapatia kabisa, wako mpaka leo sheikh wanasema Abu Hanifa ni mtu wa bid'a. Wallahi bila woga, niko naona video kwenye mitandao ya kijamii huko Arabuni, vijana wamepamba moto. Alhamdulillah, nyumbani hayajaja, lakini yatakujaga nyumbani. Sasa napenda kuja mwisho mwisho, yatakuja hivi nyumbani. Wenye wameshamiri ni watu wa kubidiisha ulamaa wa leo, mpaka wengine wanabidiisha wa zamani. Hayo hayajakuja, alhamdulillah, lakini yasikie tu, siku yatakuja. Sisi haya yanakuwa tushayajua, yakija tu nyumbani tunaanza kutahadharisha, kwa sababu tushayajua pia ameanzia. Eti Abu Hanifa ni mtu wa bid'a, mtu anatamka akida kama hizi. Waqal, akasema tena, man ankara anna Allah azza wa jalla fi sama faqad kafar, atakayekataa kwamba Allah hayuko mbinguni amekufuru, amekuwa kafiri.
Allah
Akhrajahu al-Imam adh-Dhahabi fi al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar, kaandika maneno ya Abu Hanifa Imam adh-Dhahabi kwenye al-Uluwi. Walamma suila an sifati an-nuzul qala rahimahullah, aliwahi kuulizwa Imam Abu Hanifa ni namna gani tusifie gisi Allah anavyoshukaga mbingu ya duniani, akasema yanzilu bila kaifi, anashuka hatujui anashuka vipi, anashuka hatujui anashuka vipi. Tazama kwenye aqidatu salaf ashabi alhadith al-Imam Swabuni. وقال الوليد بن مسلم القرشي سألت الأوزاعي وسفيان بن عيينة ومالك بن أنس عن هذه الأحاديث في الصفات والرؤيا فقالوا أمروها كما جاءت بلا كيف. Alwalid bin Muslim al-Qurashi anasema nimeuliza ulama wa kisalaf al-Auza'i, hao ni vigogo majabal, milima ya ilmu, zilipokewa hadithi kutoka kwao. Imamu al-Bukhari akaziandika kutoka kwao, Imam Muslim. Hawa ndio dini imetufikia kupitia wao. Watabiina alladhina naqalu minhum anhum. Kama kwenye mukadima wetu kuna mukadima tunapenda kuwakumbusha watu, ya ayuha rajuna khaira shafa'atin min Ahmadin sallu alayhi wa sallimu wa ala qarabatihi almuqarrari fadluhum wa ala sahabatihi alladhina hum wattabi'ina lahum biihsanin fahum naqalu lima hafidhuhu minhum anhum. Enyi mnaotarajia uponyo mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msalieni na msalimisheni, muombeni sala na salamu, na bila kuwasahau watu nyumbani kwake ambao fadhila zao zimekaririka zinajulikana.
na bila kuwasahau maswahaba zake ambao wao ni wao kwenye fadhila, na bila kuwasahau hawa matabi'i ambao wao ndio wametunukulia dini kutoka kwao ikatufikia sisi, kutoka maswahaba. Al-Auza'i aliulizwa, Sufyanu ibn Uyayna, Malik ibn Anas kuhusu hadithi zinazozungumza sifa za Allah na kumuona Allah siku ya Kiyama. Hivi mtu anasema kwamba Allah
Mbingu ya pili, mbingu ya malaika, mbingu ya tatu malaika kuzunguka, na mbingu ya nne malaika kuzunguka, mpaka mbingu ya nne kuzunguka, arasati kiyama, mwanzo wa kiyama,
hana sehemu, hasikii, hana macho, hana mikono, hana miguu. Hivi kweli huyu atakubali kama Allah anaonekana siku ya Kiyama? Hakubali.
na mbingu ya tano na ya sita na ya saba, mbingu
Wakaulizwa hawa matabiin ambao wametunukulia dini katufikia, hizi aya na hadithi zinasema sifa za Allah ni aje?
mbingu ya ambamo
Wakasema amiruha kama jaat, jinsi zilivyokuja ziacheni hivyo hivyo bila kaifi, yani zikubali hivyo hivyo bila kutafuta namna. Akhrajahu al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunna wal-Lalaka'i fi usul al-i'tiqad. Ama ni mtu yapata kwenye sharh sunna ya Imam al-Baghawi na usul al-i'tiqad ya al-Lalakai. Kisha huku chini kwenye reference kuna faida nzuri kwenye hasha amezileta mwandishi Abdullah ibn Abdul Hamid, anasema hafidhahullah, al-kayfu majhul la ya'lamuhu illa Allah, namna ya sifa za Allah zilivyo haijulikani isipokuwa Allah ndiye anajua. Wal imanu bihi wajib, kuamini yenye Allah ametuambia kwenye Qur'an na kwenye Sunna Mtume akasema ni lazima, lithubuti al-adilla, kwa sababu dalili zimethibiti. Wa su'alu anhu bid'a, kuuliza uliza sifa na namna gisi yalivyo na sifa za Allah gisi zilivyo ni bid'a, hasa hasa ukiwa unauliza kwa sababu ya ubishi. Lakini ukiuliza ujue, tutakwambia hilo halijulikani. Nataka nijue Allah amestawi aje juu ya arshi, tunakwambia halijulikani, alijua Allah peke yake. Ukiendelea uliza hapo, huko mtu wa bid'a. Lianna kaifiyata alistiwa la ya'lamuha illa Allah, kwa sababu namna Allah alivyostawi hajui hilo isipokuwa Allah. Wasahabatu radiyallahu anhum lam yasalu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an al-kayfiyya, maswahaba wakumuulizaga mtume ni aje Allah amestawi aje, hawakumuuliza. Asi mtu akasema maswahaba inaonekana walikuwa ni wavivu wa elimu, walikuwa wanapenda elimu kushinda wewe. Sasa kwa nini hawakuuliza? Wangeuliza tukajua Allah yuko vipi. Hamna faida. Wenyewe wanauliza mambo ya faida, mambo tuweke kwenye vitendo. Ukijua sio unafaidika nini? Qaulu al-aimma rahimahumullah amiruha kama jaat, maimamu wanaposema hizi dalili za kuhusu sifa za Allah ziacheni hivyo zilivyo, fihi raddun ala al-mu'attila, wanawaradi wenye kukataa sifa za Allah. Amiruha, ziacheni, maanake wanazikubali. Wa qawlihim bila kaif, wa qawluhum bila kaif raddun ala al-mumathila, na kusema kwamba Allah sifa zake anazo lakini hatujui zilivyo, wanawaradi wenye kumfananisha Allah na viumbe. Wa maana kalamihim ithbatu maaniha allaiq billahi tabaraka wa taala, maana ya maneno ni kuthibitisha sifa za Allah, kuthibitisha maana ya hizo sifa kama jinsi inavyomstahiki Allah, kama waradat fi nususi alwahyain, kama jinsi ilivyopokelewa kwenye wahi miwili Qur'an na Sunna. Ay la yus'al an alkayfiyya li'adami alilm biha bal tumaru kama jaat, tusiulizi namna kwa sababu tujui namna sifa za Allah jinsi zilivyo, tusiulizi, tujui, bali ziachwe hivyo kama jinsi zilivyokuja. Wa hakadha alqawlu fi baqiyati sifati, sifa za Allah zote usitaki kujua aje Allah.
Mbona ulimwengu kuna wakati kuna sehemu panakuwa usiku, nyingine mchana, anateremkaje? Wewe unauliza unataka nini? Walaisa maanaha ithbataha biduni ma'rifati maanaha, na sio sahihi kwamba tunathibitisha eti masalafu walikuwa wanathibitisha sifa za Allah bila kujua maana yake, sio sahihi. Fahadha madhhabu almufawwidha walmu'attila, hiyo madhehebu ya kusema kama hatujui maana ya sifa za Allah ni madhehebu ya watu ambao ni wajinga, yani hawajui. Ahlu tajhil, Ibn Taymiyyah anapenda kuwaita hivyo ahlu tajhil, hawajui chenye Allah amesema. Pale pia Allah amesema nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili, anasema hatujui maana mikono miwili, hatujui. Mwamjui maana mikono miwili kwenye lugha ya Kiarabu na kwenye Kiswahili, kila mtu anajua maana mikono miwili, wenyewe hawajui. Allah iko juu, iko mbinguni juu ya arshi, wenyewe wanasema hatujui kuwa juu, sio ujinga huo. Na hii ni madhehebu mbaya kuliko madhehebu zingine za kusema, yani hii madhehebu ya tawili ya kubadilisha sifa zake. Wa fihi ittihamu lirasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, kusema kwamba hatujui namna kusema kwamba hatujui maana ya hizi sifa za Allah ni kumtuhumu mtume na maswahaba zake sallallahu alaihi wasallam, annahum kanu yaqrauna kalaman la yafhamuna, yani kana kwamba tunasema mtume alikuwa anasoma Qur'ani hajui maana yake. Ka qawlihi ta'ala wa huwa as-sami'u al-basir, kama kauli ya Allah, ye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Maana hu mafhumu, kila mtu akisikia Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona, sisi tunaelewa sio yote maana yake. Wa huwa ithbatu as-sam' wal basar lillahi ta'ala, ni kuthibitisha kusikia kwa Allah na kuona, walakin duna takifi, lakini bila ya kujua huko kusikia na kuona kuna kwa vipi. Liqusuri al-uqul an idraki ba'd al-mahsusat fakaifa tudriku ma la tudrikuhu al-absar, akili zetu zina kiwango, zina capacity eh? Kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa hapa ulimwenguni, lakini akili zetu hazividiriki. Una roho wewe kwenye kifua chako, lakini akili haijui ilivyo. Vipi sasa wewe unataka kwenda kujua vitu ambavyo havidirikiwi na macho? La yudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Ye Allah hadirikiwi na macho, yeye ndiye anadiriki. Waqala al-Imam al-Hafidh Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai rahimahullah ta'ala, Nu'aym ibn Hammad anasema man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, atakayemfananisha Allah na viumbe vyake amekufuru. Waman ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafar, na atakayekataa lile ambalo Allah amesifia nafsi yake amekufuru. Walaysa fima wasafa bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan, kitu chochote ambacho Allah amesifia nafsi yake na mtume wake akamsifia Mola wake, sio kufananisha na viumbe. Kuna wale wa watu ukiwaambia Allah amejisifia hivi kwenye Qur'an, mtume akamsifia hivi, basi unamfananisha Allah na viumbe, sio kufananisha. Rawahu al-Imamu Al-Lalakai, kapokea hiyo Imamu Lalakai kwenye Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Waqala ba'du a'immati salaf rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ta'ala, baadhi ya maimamu wa salaf wanasema qadamu al-islam la tathbutu illa ala qantarati at-taslim. Sahih, wallahi ni neno linukuliwe kabisa. Uislamu hauthibiti mpaka kwa kukubali, kwa kujisalimisha. Yani kitu ambacho akili yako haikifikii, wewe unasema mimi nimekubali hivyo, ndio Uislamu. Kinyume na hivyo sio Uislamu, utapeli. Kusema wewe Muislamu mzuri ni taslim. Ewa mimi sikielewi lakini nakubali. Si ndio Allah amesema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Wana elimu wanasema tumeamini kwa sababu imetoka kwa Mola wetu. Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum yaqulu sami'na. Waumini wakisikia kutoka kwa Allah na mtume wanasema tumesikia, tumeamini, hata kama tuelewi. Alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaamini wasioyajua.
Hautakuwa Muislamu mzuri kama hauna kile kitu cha mimi nakubali maadamu Allah amesema, kwenye nyanja zote, kwenye akida mtu kuzungumza na kwenye fiqh. Kuna wale watu wanakataa sheria za Uislamu kwa kusema mimi roho yangu haikubali hivi. Roho yako haikubali. Mimi unajua bana, sintaweza yote. Kuna watu wako hivyo. Wewe unasemaje? Wallahi neno la salaf la hawa masalaf linukuliwe. Qadamu lislam la tathbutu illa ala qantarati taslim. Wallahi mguu wa Uislamu hautothibiti kwako mpaka uwe juu ya kilalo cha kujisalimisha. Mguu wako, mwili wako hautakuwa Muislamu wa ukweli mpaka uwe ujiweke juu ya kilalo. Unajua maana juu ya kilalo, kuwa juu ya kilalo, maana yake hichi kilalo ndio nakitegemea, maana yake nimekiamini. Chini pako madhara, pako ni parefu, pana rindi, pana bahari, unapita juu ya kilalo, maana yake ni sikiweza kikapasuka, kile kilalo kipasuka, unakufa. Kwa nini unaamini hicho kilalo? Lakini unaona mtu kabisa anasema mimi naamini nitafika. Unaamini vizuri hicho kilalo kitapasuka, naamini. Na Uislamu ndio hivyo. Si tupandanga ndege hivi, ndege haiwezi kuanguka kweli? Ndege haiwezi kuanguka, inaweza kaanguka mkafa, lakini unapanda ndege na uoga wako wote, unapanda, unatetemeka, unapanda, unafika, unapanda shehe. Unaweza kusikia hata kuna ndege imeanguka huko juzi juzi, lakini wewe unapanda, maanake uko juu ya ile ndege, umemwamini yule abiria na wale waliotengeneza ile ndege uliwaamini. Na Uislamu wako uwe hivyo. Ukisikia tu Allah amesema kubali, Mtume akisema kubali, hata kama roho haikubali. Yani vile vile kama ndege, kuna wakati ndege roho haikubali shehe. Sasa pale ndege inataka kushuka, kuna wakati watu wanasumbuka shehe, watoto wanapiga fujo, wanalia. Na wewe kwenye Uislamu ndio hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Mwanamke hii sielewi hili, amini. Mwanaume kwenye urithi apate sawa na wanawake wawili. Kwa nini sisi wanawake? Inauma hili meza ni kama kidonge, meza likubali, likumbatie. Sio uanze kuleta logique, uanze kupinga dini. Talaka iko kwenye mikono ya mwanaume. Kwa nini yeye? Mwanaume anaruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, mwanamke hapa. Kwa nini?
قال إمام دار الهجرة مالك
Mwanamke yeye ndo anapewa mahari, hapana mwanaume kupewa mahari, hata kama mwanamke ndiye alimuoa.
إمام
Walipendelea wanawake hapa. Mwanamke akisafiri inabidi awe na delegation maharamu. Mwanamke kweli walimsi wanamfaa kama rais. Kwani sisi wanaume hatuna? Wanaume rizieni mambo ambayo dini imewapendelea wanawake ikawapa wanawake, na wanawake ridhieni mambo ambayo dini imewapa wanaume. Ni uadilifu, inagawa kwa uadilifu. Fanya Uislamu kama ni kilalo, huku chini pako bahari, huku chini kilalo kipasuka mnakufa. Fanya kama Uislamu ndio hivyo. Yaani wewe fanya Uislamu, ukisikia kitu cha Uislamu chochote, aya na hadithi, wewe pita tu, hata kama akili yako ikudiriki, pita, sema ni aya ni hadithi, nakubali. Ukiwa hivyo hautapinga adhabu za kaburi. Ukiwa hivyo hautamkataa Masihi Dajjal kama atakuja. Ukiwa hivyo hutokataa hukumu za kuwapiga mawe wanawake waliozini washaolewa na wanaume pia. Utakubali kama mziki ni haramu, na utakubali sunna za mtume zote. Utakubali kama ni kweli mwanamke hastahili kufunga iko na hedhi, na mambo mengi sana ambayo hawa vijana wa kufuata akili zao ambazo hazina akili wanapinga kwenye sheria.
Chango cha Imamu Shafii, akili yako iko nafasi penye ikifika ni ndo mwisho, ina mwisho kama gisi macho yako yako na mwisho. Alimamu Shafii amesema hivyo, lakini wahi hauna mwisho, Qur'an na Sunna havina mwisho, kwa sababu vimetoka kwa yule ambaye anajisifia anasema wasi'a kulla shay'in ilma, ilmu yake inaenea kila kitu. Lakini wewe akili yako jinsi ulivyokuwa mtoto, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaamini ndio sahihi, lakini hivi ushakuwa kijana unasema ule ni utoto. Na hivyo kwa kijana siku utakuwa mzee, kuna vitu vingine utaona ilikuwa ni ujana. Kweli akili kama hiyo ndio inakusababisha uache Qur'an na Sunna wewe. Waqala al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, wa ala hadha daraja as-salaf wa a'immatu al-khalaf radiyallahu anhum kulluhum muttafiquna ala al-iqrari wal-imrari wal-ithbati lima warada min as-sifati fi kitabillah. Hivyo ndio kisema salaf walivyotembea na maimamu waliokuja nyuma yao, waimamu walioongoka, wanakubaliana wote kwamba lazima kukiri, kukubali na kuacha na kuthibitisha sifa ambazo Allah amethibitisha kwenye nafsi yake kwenye Qur'ani wa sunnati rasulihi min ghairi ta'arudin litawilihi, na gisi mtume alivyothibitisha sifa za Allah bila ya kuzibadilisha. Waqad umirna bil iktifai liathari, tumeamrishwa tufate athari zao, walihtidai bimanarihim, na tuongoke kwa mwanga wao. Ibn Qudama kayasema hayo kwenye Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabili Rashad. Fa Ahlu Sunnati wal Jamaa, kwa kifupi, kwa kumalizia, watu wa sunna bariuna min madhahib ahli ta'til, wako mbali na madhehebu ya kupinga sifa za Allah, kuwa mbali kutakuwa katika watu wa sunna. Watashbih, na kumfananisha Allah na viumbe, tafwid, na kujifanya hujui, hautaki kujua maana ya sifa za Allah. Walhamdulillah, tumshukuru Allah kuwa katika hiyo madhehebu. Alhamdulillah kuona tumezaliwa katika hii madhehebu kwa wazazi wetu, na nyinyi tumshukuru Allah kwenye jamii zetu na mashehe wetu wanatufundisha hii madhehebu. Kwa madhehebu zingine zinatisha, mnazisikia nyinyi wenyewe kwenye aqida wasiti. Hadhihi hiya aqidatu salafi salih ahli sunnati wal jamaa wa aqwal a'immatihim fi al-iman billahi ta'ala. Hiyo ndio aqida ya masalafu waliotangulia wema ahli sunna wal jamaa, na ndio maneno hayo ya maimamu wao. Faman salaka maslakahum yakunu multaziman bimanhaji rasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi alkiram radiyallahu anhum ajma'in. Atakaye tembelea haya tumeyasoma, haya tumeyasoma leo, yazingatiwe, yatembelee. Wewe ukifanya hivyo ndio utakuwa kwenye mwenendo wa Mtume sana, salamu ziwe juu yake na maswahaba wake wa karimu, Allah waridhie wote. Tumemaliza hapo nguzo ya kwanza ya imani. Inshallah sala nyingine tutaenda kwenye nguzo ya pili ya imani, nayo itakuwa ni kuamini malaika zake. Inshallah, kuamini malaika zake. Tuache mlango maswali madogo karibu. Imrani upo? Imrani upo?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Shekhe, darsa la leo ni nzuri sana. Jinsi ulikuwa unachambua kuhusu Allah anacheka, wa annahu huwa adhaka wa abka wa amata wa ahya. Naam, nilikuwa na swali, vipi hukumu ya mtu ambaye anamfananisha Allah na kiumbe? Kuna maneno nilikuwa nasikia kwenye mitandao, kuna msanii anaitwa Harmonize anasema Allah ana jinsia ya kike. Je, huyo ambaye anamfananisha Allah na jinsia ya kike anakuwa amekufuru au amefanya tu dhambi ya kawaida kubwa? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, ulipokuwa unasema jinsi Allah anastawi kwenye arshi yake, yaani tusifikirie kama jinsi akili yetu inavyofikiria ndivyo Allah anavyostawi, au jinsi Allah anavyoteremka katika mbingu hii ya mwisho, ni ya mwisho ya mwanzo
Ya duniani,
na
ya duniani.
ya duniani. Tusifikirie kama jinsi mtu akipaa kama vile una mabao unashuka. Na uliposema jinsi Allah anakasirika na anaghadhabika, sio kama binadamu tunakasirika, labda unakunja uso unafoka. Kwa hivyo Allah ana spesiale yake ya kughadhibika na kuwa na rahma, kama tulivyosema, Allah ni mwenye rehma. Unaelewa shekhe? Yaani tusifikirie lojiki kama jinsi tunavyofikiria si kiakili.
Naam.
No, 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 no. Allah na ufalme wake fulani. Alafu kuna picha nimepata katika makala za vijana wetu Al-Atrushi, anatafsiria kwamba Mtume salama alikuwa anawahusia ni masahaba, mtakeni Allah msamaha, hata mimi namtaka msamaha kwa siku mara 100, yaani tubieni mara 100. Sasa nataka nijue hii sentensi ya maneno, Mtume alikuwa anatubia mara 100 au alikuwa anafanya istighfar ya kawaida mara 100? Barakallahu fik. Ndio maswali yangu hayo.
Wayaki.
Karibu.
Wayaki. Kama swali la kwanza, ukimfananisha Allah na viumbe vyake ni kufuru, kama jinsi alivyonena Nuaim ibn Hammad al-Khuzai, man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, atakayemfananisha Allah na viumbe vyake amekufuru. Kwa hiyo sio dhambi kubwa, ni ukafiri. Kwa sababu Allah yuko na jinsia ya kike umekufuru, kwa sababu Allah sio mwanaume wala sio mwanamke, amekufuru huyo jamaa. Ni kujua, je, ukafiri umemhakikikia, wamtubishe, atoe tauba upya, au kama pako vikwazo, kwa sababu mtu anaweza akatamka neno la ukafiri lakini pakawa kikwazo cha kumkufurisha. Mfano ni mjinga, mfano amelewa. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza ikamfanya mtu akatamka neno libaya, inabidi kunasihiwa. Kwa hiyo kumfananisha Allah na viumbe ni ukafiri, lakini fulani jeshi kwa kafiri, hilo inabidi kumtazama huyo mtu yuko vipi.
Samahani, itabidi atoe shahada upya,
Bila shaka ikiwa ukafiri ushamhakikikia, ashewa mtizamo huyo mtu ametamka hilo neno vipi, basi anatoa shahada upya, kwa sababu sio Muislamu tena.
na kama nilitamka kimatani,
Kama unasema
kama amelitamka kimatani, Allah anafanana na mwanamke, anakuwa amekufuru pia.
hakuna mtani katika mambo, haijuzu kutania. Allah anasema kwenye Qur'ani, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
Ukiwauliza utasema sisi tulikuwa tumesema neno ukafiri, tulikuwa tunacheza na tulikuwa tunafanya tunatania. Allah anasema kul abillahi, hivi kwa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mnafanya mtani katika hayo mambo. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru zenu hizo, msijitetei, mmesha kufuru baada ya kuwa na imani, imani yenu imeondoka. Hivyo ndio kisa hivyo kwenye sura Tauba. Kwa hiyo hakuna mtani kwenye mambo kama hayo. Watu wamtizame tu huyo mtu, kama alivuta bangi akalewa, wampe mawaidha. Ama swali lako la pili, Allah anakasirika kweli, Allah anakasirika, lakini sio kama sisi tulivyo. Yeye kukasirika kuna mustahiki yeye utukufu wake. Sisi hatuko kama yeye gisi alivyo Allah nafsi yake. Vipi tutakasirika kama gisi alivyo? Haiwezekani. Laisa kamithlihi shay, hafanani na lolote. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye ndio mwenye kusikia na yeye ndio mwenye kuona, ndio mwenye kusikia na yeye ndio mwenye kuona. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hafanani chochote, ni sisi kukubali gisi alivyosema na kuamini alivyosema bila kutafuta namna na kaifia. Naam. Swali lingine.
Kuna wengine nilikuwa nimeuliza tena
Sikumbuki. Nasemaje?
na mimi labda Imrani asipunguze.
Haya, tumpe Abu Uthaymin Aman Baba, ukikumbuka utatukumbusha. Abu Uthaymin hajakufungulia mikrofoni. Mikrofoni imefungwa.
Naam. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, Aman Baba. Salamu tukufu.
Nataka nikuulize maswali mawili. Moja ni kuhusu umezungumza hapo witri, sababu kuna baadhi ya kauli tunasikia ya kwamba tunaambiwa tusilali hatujasali witri, lakini kuna zingine kauli zinazungumza kusali witri kwenye saa za mwisho. Sana kama hapo sijaelewa vizuri. Kauli ya kwanza tusilali hatujasali witri. Kauli nyingine tusali witri mwisho, yaani kama tukisali witri mwisho tayari tumeshalala tumeamka, hapo inakuwaje? Na swali la pili, kuna debate hapa nimesikia wanasema ya kwamba kuna watu ambao wanafungua maduka yao, lakini wanasema ya kuwa kwa kuwa wezi ni wengi, anatafuta dawa ya kuweka kwenye duka lake ili aziwe wale wezi wasije kuiba, ili hata akija kuiba aweze kukamatwa kutokana na yale madawa ambayo wanakuwa wameweka. Vipi hiyo inakuwa ni shirki au inakuwaje, Sheikh? Barakallahu fik.
Wajak. Ama swali la kwanza, kuna hadithi nimesoma qadim jiddan, zamani kweli, nzuri wallahi, katika hiyo point nayo kujibia vizuri. Nadhani kwenye Tirmidhi ni sahihi. Umar bin Khattab yeye alikuwa anasali witri kabla jalala. Abu Bakar Siddiq alikuwa anasali witri mwishoni mwa usiku. Mtume akawasapoti wote, lakini maneno yake ya kumsapoti Abubakar yalikuwa ni mazuri sana kuliko Umar. Sikumbuki maneno ametumia Mtume swalla sallam, lakini aliyotaka kuonyesha kwamba witri ya usiku, mwisho wa usiku Abubakar anaitumia ndio bora zaidi kuliko ya Umar. Na kwenye hadithi ya Abu Dharr au Abu Huraira anasema auswani khalili bi thalathi, rafiki yangu kipenzi wa karibu amenihusia vitu vitatu.
Akaniambia nasaha ya kwanza, alla anama kabla an utira, nisilali, nisisubutu ya kulala kabla sijasali witri. Wa an asuma fi kulli shahrin thalathata ayyam, kila mwezi ni saumu siku tatu. Wa an usallia rak'ataini, na nisali rakaa mbili za swala ya duha. Sawa, hiyo ina support hiyo kauli yako, lakini jawabu ni kwamba usilali bila witri wewe mwenye huna uwezo wa kuamka mwisho usiku. Yaani hiyo ndiyo hali ya uafadhali. Tuko na watu watatu. Mtu mmoja wa kwanza bora kuliko wote ni mtu anaamka kusali witri mwishoni mwa usiku, ni bora. Hivi vitendo vya wale wacha Mungu wa kweli kweli. Kama na uko hivyo katika wacha Mungu biidhnillah, Allah hutimizie mapungufu yako. Mtu wa pili ni mtu mwenye la, mimi usingizi wangu nikienda hivi hata alfajiri yenyewe pekee nakuwa napambana na nafsi. Tunakwambia wewe usilali bila witri. Lakini mbaya sana ni yule ambaye Imam Ahmad amesema man taraka alwitra amdan fahuwa rajulu su, mtu mwenye analala asali witri kwa makusudi, huyu ni mtu mbaya. Yaani ukitafutaga mtu mbaya ndio huyo. Sawa, ewe mimi nasikia usingizi sana, au usili witri, usingizi ni mwingi, akalala, huyo anasikilizika. Nasikia nimechoka sana, nimechoka sana, sali witri basi hata dakika moja, nimechoka sana, huyo anasikiliza. Lakini mtu yuko zake kwenye filamu, yuko kwenye kasimu na chati, eti witri ndo inamshinda, huyo ni mtu mbaya. Imam Ahmad amesema. Mpaka hapo utakuwa ulielewa insha Allah swali lako au jawabu lako, wallahu a'lam. Hadithi ya Abubakar na Umar kuhusu kusali hizo sala nitakupigia jicho nayo, nikiona sasa hivi nitakuletea nayo. Siku nyingi kweli, kama sikuiona, lakini nadhani ushapata jawabu insha Allah. Kuna swali lingine? Abu Uthaymeen.
Naam Sheikh, swali zilikuwa mbili.
Sawa, nimekumbuka la pili, samahani, nilikuwa nimesahau. La pili, wanaweka dawa ya kukamata watu wezi. Kuna zile dawa za kimajini ndio nyingi, shirki haifai. Wanasaidia kwa majini, wa annahu kana rijalun min al-insi yaudhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kuna watu wanajisaidia, binadamu wanajisaidia kwa majini akawazidishia uoga. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah. Asim. Wa yawma yahshuruhum jami'an, siku atawafufua wote, yani majini na watu. Ya ma'shara al-jinni, nyinyi wa majini, qad istakthartum min al-insi, mmekithiri kwa wanadamu. Waqala awliyauhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, lakini wale marafiki ambao walikuwa wanatumia majini katika binadamu watatetea majini siku ya Kiyama, wataambia Allah, istamta'a ba'duna bi ba'd, tumeburudishana sote, tumepeana, tumefanyana kazi. Hawa majini wametuomba ibada fulani tukawafanyia, na sisi tukawaomba watukamatie watu wezi, wakatukamatia. Istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalan alladhi ajalta lana. Allah qala an-naru mathwakum khalidina fiha, mote mtaingia motoni. Watu majini ambao mmekuwa mnawaingia watu na mnawasaidia watu, na watu ambao walikuwa wanaomba usaidizi kwa majini motoni. Haifai shekhe, kama ni mambo ya majini haifai. Sijui kama wako kama ni gundi, kama ni nini ya kukamata mwizi, asijui kama ipo ya kimazingira, sio ya kimajini, sawa. Kama wataweka mtego akiingia tu naswa atoki tena, wakaweka sijui mawavu pale, kiingia papa amenaswa. Lakini ile hakuna, hatuoni kitu kinachombana, kabakia tu pale kaganda, majini matupu hayo. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali Sheikh?
Salama, alhamdulillah.
Na mimi swali langu nitaka kuuliza kuhusiana kwamba nataka kujua kuna hekima gani kati ya watu ambao wanakataa sifa za Allah. Yaani mimi naona pengine labda ni kama vile wanakuwa wamekufuru au kuna hekima yote ya kutokuwaweka huko. Kwamba mfano aya inaweza kuwa inasema inazungumzia Allah anakuja, wao wanakataa wanasema ni kitu kingine. Sio kwamba wamepinga Qur'ani hapo au.
Wamepinga Qur'an, naam.
Na kuna hekima gani ya kutokuwakufurisha? Hiyo ndio swali langu la kwanza. Alafu na cha pili nakumbushia tu swala la sira ile ya Ibn Taymiyyah.
Naam. Sawa. Kweli uliuliza swali vizuri. Uliuliza swali vizuri sana. Kuna hikma gani? Kwa sababu walipinga kweli, wallahi walipinga. Walipinga wenye kukataa sifa za Allah, ni kweli wamepinga kabisa Qur'ani na Sunna, walipinga na ni ukafiri bila shaka. Tumenukuu kwa Imamu Nuaim bin Hammad al-Khuzai anasema, man shabbaha Allaha bi khalqihi faqad kafara, atakayemfananisha Allah na viumbe wake amekufuru. Wa man ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafara, na atakayekataa sifa ambayo Allah amesifia nafsi yake amekufuru pia na yeye, ni ukafiri shehe. Lakini kuna hikma gani kutokufurisha? Hikma, laisa kullu man waqa'a fil kufri, laisa kullu man waqa'a fil kufri swara kafira, wa laisa kullu man waqa'a fil bid'a swara mubtadi'a, wa laisa kullu man waqa'a fil fisqi swara fasiqa. Sio kila mtu ambaye alifanya ukafiri anakuwa kafiri, sio kila mtu ambaye alifanya bid'a anakuwa mtu wa bid'a, sio kila mtu ambaye alifanya uovu anakuwa ni muovu. Hapana. Tuanze kwa uovu ndo inaeleweka. Hivi si pako watu wanaenda kuandikisha ndoa zao serikalini, sio? Watu wengi walileta wake zao Ulaya, sio wanaenda serikalini? Si uovu kwenda serikalini, uovu, bali inaweza kufikisha hata kwenye ukafiri. Lakini kuna mtu anashtuka, kweli ulikuwa hujui. Kwa hiyo hiyo ni udhuru, tutakupa udhuru, hatukuiti ni muovu au ni kafiri sababu ulifanya kitu hujui. Na pako watu wanafanya bid'a wajui maskini, na pako watu wanafanya ukafiri hawajui maskini, anapiga tu ajui maskini. Sawa. Allah kwenye Qur'an anasema kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'di dhalika wa aslah fa annahu ghafurur rahim, atakayefanya jambo libaya kwa ujinga akasuluhisha, Allah atamsamehe. Hiyo ni ya kwanza. Pili, kuna wakati mtu anafanya kwa shubha. Yani shubha gani? Mashehe wake wamemfundisha hivyo, yeye hajaelewa. Yani alielewa, aliona mashehe wake, haiwezekani mashehe wangu wakosee. Hakuna hiyo shubha. Kweli anaona aya inakataa, anaona hadithi kabisa, anaona madhehebu ya al-sunna wal jamaa, anaona kabisa, lakini washehe wake hawasemi hivyo. Akawaamini mashehe wake sana kuliko madhehebu sahihi, anapewa udhuru pia na yeye. Ibn Taymiyyah kuna wakati ananukuu anasema, utamkuta mtu ananukuu madhehebu za watu kwenye masaili ya sifa na ananasibisha zingine kama ndio madhehebu za masalaf, Kumbe hakutaja madhehebu ya salaf, maana yake haijui kuiona. Kuna mwingine ufahamu unamfanyia khiana, yani ufahamu haumpi nafasi ya kufahamu vizuri mambo, lakini yeye iko na ikhlas, anataka haki, lakini hakuwafikishwa kwayo, pia na yeye haweki kwenye ukafiri. Jana tumesoma masala ya watoto wa washirikina kupewa mtihani siku ya Kiyama, tukasema watu wanne watapewa mtihani, miongoni mwao mtu akufikiwa na Uislamu hana hoja, hana haijamfikia hoja. Kwa hizo zote ni sababu za kutowaweka watu kwenye ukafiri wanapopinga. Ukisabia watu ambao waliwekwa katika ukafiri katika madhehebu za bid'a ambazo ziko na akida nyingi za ukafiri wanasabilika. Wakati wa zamani wakina Bishri Marisi, wakina Al-Ja'd ibn Dirham, wakina Hafs Al-Fard, wakina Jahm ibn Safwan, yani ni watu wanasabilika ambao walikufurishwa, kina Ibn Arabi, Ibn Sina, kama mwanzo kama atakuwa amejirejea kujirejea, ni watu wanasabilika. Lakini pako watu wengi walipinga hizi sifa katika madhehebu mbovu mbovu, lakini hawakukufurishwa kwa hizi udhuru tofauti. Tunakutana na mtu kabisa kwenye masala ya dini anazungumza kwa imani na uchamungu, lakini maskini hakuwafikishwa katika hili, anapewa udhuru. Kwa hiyo ni muhimu sana masala ya kupewa udhuru, ni mambo ambayo hatuna sisi, na ndio maana tumetepeta, dunia inatuchosha, tunakimbiana, tunatengana, tunachukiana, tunaacha kusemana, tunaacha kusemeshana. Kwani kwa sababu masala ya kupeana udhuru kwetu hayapo. Watu Waislamu wengi kupeana udhuru kitu hakipo, ndio maana tunachukiana, tunatengana, tunakuwa makundi makundi. Wallahu a'lam, Allah yajazaidi. Kama kwa swali lako la pili sikumbuki.
Nilikuwa nakumbushia nani ile sira ile ya Ibn Taymiyyah.
Aha, sira Ibn Taymiyyah insha Allah. Naam, naam. Wiki nyingine ndio tutasoma aqida alwasitiyya. Hii wiki hatukuisoma, huenda ndio tutachakachua. Je, nitaanza na Ibn Taymiyyah au nitaanza na ya Dhahabi, kwa sababu ahadi ilikuwa ni ya Dhahabi, kisha ukawa umetuombaga hiyo ya Ibn Taymiyyah. Nitatizama katika kujiandaa, lakini kwa wiki nyingine mmoja katika hao tukimtoa njiani, wiki nyingine mwingine inshallah.
Inshallah.
Basi tumalize. Amani babata nisamee, pana swali limeandikwa.
Ndiyo Sheikh, na kuna mtu kaandika swali huko. Anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Swali langu ni ningependa kufahamu, umetufundisha kuwa Allah anashuka kwenye mbingu ya ardhi kila mwisho wa usiku. Je, katika kushuka kwake malaika wanamuona au? Na pia katika Lailatul Qadri pia tunaambiwa kuwa anateremka na Jibril. Je, pia hapo wanamuona au wamewekewa pia pazia? Ndio swali lake.
Rudia tena.
Swali langu ningependa kufahamu, umetufundisha kuwa Allah anashuka kwenye mbingu ya ardhini kila mwisho wa usiku. Je, katika kushuka kwake malaika wanamuona pindi hapo anapoteremka usiku, labda kupokea maombi ya waja wake? Na pia katika Lailatul Qadri tunaambiwa kuwa anateremka na malaika Jibril. Je, hapo wanamuona pia au malaika wamewekewa pazia ili wasimuone Allah pindi anaposhuka?
Allah anashuka kwenye Lailatul Qadr na Jibril.
Ndio naona kahafilika kuandika hivyo.
Sawa. Ama swali lake la kwanza ni kwamba Allah Hakuna ambaye shakamuona, hata malaika wamuonaje. Akishuka wamuone. Tena malaika wako mbinguni, mbingu ya saba pako malaika wengi, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza, hawamuoni. Ndio tuwaambia watu tukubali tu yenye Allah amesema, lakini kujua namna kivipi wamuona wenyewe wako ni mpaka tumjue Allah yuko vipi, na hatuwezi kumjua. Innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, hamuwezi kusubutu kumuona Mola wenu mpaka siku mtakufa, siku ya Kiyama. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, macho hayana jinsi ya kumuona, hayana uwezo wa kumuona, yanayaona. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu. Musa alipokuja kwenye ile sehemu ambapo anakutana na Mola wake, ambapo anazungumza na Allah, sehemu tukufu, akamwambia Allah, nataka nikuone, jionyeshe nikuone. Akamwambia Musa, haiwezekani unione, walakini unzur ila aljabal, tazama mlima huyo, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ukiweza kujidhatiti nikaja kabisa ukavumilia utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, Allah alielekea tu ule mlima ukapasuka pasuka. Ibn Abbas anasema, Ibn Kathir ameandika, ameelekeza tu kidole chake, yani amekikurubisha, amekielekeza kidole chake upande wa ule mlima, kidole tu, ja'alahu dakka, mlima ukapasuka pasuka. Fakharra Musa sa'iqa, Musa kaanguka chini kazimia, ndio kidole yeye mwenyewe akija. Kwa hiyo Allah hata malaika wamuone, ataonekana siku ya Kiyama. Ama Lailatu Alqadr anaishuka ni Jibril, malaika sijui, Allah ashuki, hakuna dalili, sijui dalili. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni, anashuka arruh walmalaikatu fiha, anashuka Allah, afwan, Jibril, arruh ni Jibril hapa na malaika, biidhni rabbihim min kulli amr, kwa izni ya Mola wao kwa kila jambo, sio Allah, ni Jibril. Amani baba, ile hadithi ya Umar sijaiona, lakini nimeona hadithi nyingine ya Jabir kwenye Sahihi Muslim, inaweza ikajibu tena swali lako lile la kuhusu witri mwanzo wa usiku na mwisho. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man khafa alla yaquma min akhiri al-layl falyutir awwala, atakayeogopa kwamba hatoweza kusimama kusali witri mwishoni mwa usiku asimame mwanzo wake. Waman tamia an yaquma akhirahu falyutir akhira al-layl, lakini ambaye atatamani na anajua kwamba ataamka usiku mwishoni, basi asali witri yake mwishoni. Fa inna salata akhiri llaili mashhuda, swala ya mwisho wa usiku ndio itashuhudiwa, itakuwa shahidi kwako kutetea kuingiza peponi. Wadhalika afdal, na ndio bora swala ya mwisho wa usiku. Basi tuishi hapo, nadhani hakuna swali lingine, si ndio hivyo Ibn Hajar?
Asalamu alaikum, nina swali kidogo. Yaani Mtume wetu Muhammad salama alipopata yani chance ya kupelekwa Mi'raj, na nasikia kuna nafasi ambapo Jibril alayhi salatu wasalam hakuendelea, Mtume ndo akaenda akaonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaka nijue kuonana kwao ilikuwa ni nuru kwa nuru ama ilikuwa ni mazungumzo tu, kuna pazia baina yao?
Aya, Mtume walimuuliza kwenye Miraji, ulimuonaga Mola wako? Akasema nurun anna ara,
Sorry, mtaka
anasema ni nuru, nitamuona aje?
watu lazima waone.
Ni nuru, nitamuona aje?
Watu wa TikTok lazima waone.
Kwa hiyo hakumuona.
Watu
Hiyo ni kauli sahihi, hakumuonaga Allah hiyo siku ya Isra na Miraj, hakumuona.
Maana nani bora jani ona?
Akawaona wanawake Motoni. Wanawake wa karne gani? Au ilikuwa tu ni picha tu?
Unasema aje? Unasema
Khalil.
Aliwaona wanawake ni wengi motoni, ilikuwa ni kweli wanaadhibiwa au ilikuwa ni picha tu?
Anapata mpaka anamaliza
Anakuongezea sura
Jibril anakutana.
Yani kama gisi
sura.
alimuona Musa kwenye kaburi lake anasali, na kama gisi alivyowasalisha malaika mitume wote kwenye Bait al-Aqsa, Masjid al-Aqsa. Mtu akifa akiwa mtu mwema, roho yake inaingia peponi, akiwa muovu nafsi yake inaingia motoni. Kwa hiyo zile nafsi ndio Mtume aliziona motoni za wanawake wengi, na akaona kwa picha ya watu, aliona kwa picha ya watu zile nafsi kwa motoni, kwa sababu watu wakifa kwa wabaya nafsi zao zinaingia motoni. Allah tulinde. Na watu wakifa kwa wazuri nafsi zao zinaingia peponi. Allah tujalie min fadlihi. Na wako hadithi inasema waliokufa mashahidi nafsi zao zinakuwa peponi kwenye jaufi tairin, kwenye mwili wa ndege. Lakini wanao ambao hawakufa mashahidi wanakuwa hivyo hivyo, nafsi zao zinatembea tembea, zinakula kwenye mito ya peponi zitakapo. Kwa hiyo aliwaona kwa maisha barzakh, maisha mengine sana. Ni ajabu sana kwa unasikia mtu anakataa adhabu ya kaburini, na ni maisha ya barzakh. Kwa hiyo tu tunayakubali tu, alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaoamini wasiyojua. Wallahu a'lam. Wallahu zaidi.
Naam, Sheikh. Kuna hadithi moja ya Mtume ile inasema, man kadhaba rasulallah mutaamidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule atakayemzulia Mtume ni kwa wazushi tu au na kwa mwenyewe atamsema vibaya Mtume naye atapata nafasi motoni.
Kumzulia ni kumsemea uongo, kumzulia ni kumsemea uongo. Yaani unasema hadithi Mtume amesema na hakusema. Hiyo ndio maksudi ya hiyo hadithi. Kama vile alivyosema sehemu nyingine, man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisemea yenye sikusema ajiandalie nafasi yake motoni. Tumalize darasa la leo hapo, inshallah tutaendelea tena kesho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.